Sauti. Arudie, soma hiyo Mathayo ambayo huwa tunasoma Mathayo 28:18.
Mathayo 28, kitabu ni Mathayo 28:18 inasema hivi.
Inasema
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao
Yesu akaja kwao akasema nao, ndiyo.
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu anasema amepewa mamlaka. Kwa hivyo mamlaka yako na nani? Na Yesu amepewa mbinguni na endelea.
Na duniani. Basi enendeni,
Alafu kwa mamlaka hayo akasema basi
enendeni mkawafanye mataifa yote
endelea, ili mkawafanye mataifa yote.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Endelea. Akasema mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana, majina ama jina, si ni jina moja?
na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina. Naam.
Si ati majina matatu. Ukisoma Biblia vizuri itakusaidia kuelewa jina alilo nalo Baba alipatia nani, na Roho wa Baba ndiye bado Roho wa nani?
Mwana wa Yesu.
Hakuna tofauti. So hiyo ilifai kuwa ni upingamizi ama ilifai kuwa ni tashushu ama jambo lolote la kukosa kuelewa tunafaa kubatiza kwa jina gani. Jina ni moja, tunabatiza kwalo kwa jina moja, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nataka uelewe andiko, tuko pamoja eh?
Naam.
Kwa hiyo pia kama wanafunzi wa Yesu labda walibatiza kwa Roho Mtakatifu, hata ingawa maandiko ndiyo yanayosema ya kwamba wakati mitume alikuwa anahubiria watu, kwa mfano Matendo ya Mitume 2:37, Petro anawaambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu.
Kristo.
Sasa Petro anapowaambia hivyo, si kwamba anataka kumaanisha kwamba akienda kuweka kwa maji atakuwa anataja jina la Yesu Kristo. Hapana, ni kwa sababu wakati ule kulikuwa na upingamizi wa kutokumwamini nani. Kwa hiyo lazima watangulize jina la Yesu mbele, wamtambue Yesu Kristo, maana yeye ndiye wataki kumtambua.
Yesu.
Unaona, ndio maana wanapoponya kiwete, Yohana na Petro wanamwambia ya kwamba yule kiwete alipona kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unajua ni kwa nini anaweka jina Nazareti? Ili wajue ya kwamba yule Yesu ambaye alimkana, wakisema ni Yesu wa Nazareti, wakiuliza kitu chema kinaweza toka na Nazareti, hiyo jina ndio limefanya kiwete anatembea, anatembea.
Anatembea.
Tuko pamoja rafiki?
Naam.
Kwa hiyo kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu haina shida. Kwa pamoja eh? Na hata mitume kusema tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo haina shida, maana jina la Baba ndio bado jina la Mwana ambaye ni Yesu, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na bado ni Roho wa nani? Wa Kristo. Umeelewa eh? Kwa hiyo haifai kuwa ni shida hata wakati watu wanaanza kusumbuana, tubatize kwa jina la Yesu ama tubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Sasa hapo hapo nimeelewa, lakini kuna wale ambao wanasema ukisoma katika Biblia ambayo ni msingi,
Ehe. Naam. Naam.
unapata tu ni hiyo Matthew 28:19 ambayo ina support ubatizo wa jina la Baba, Mwana na Roho.
Naam.
Lakini ukisoma hizo mafungu mengine yote wanasema ni alibatiza katika jina la Yesu. Sasa wanasema fungu moja.
Hebu kwanza kidogo kidogo tu nipe Matendo ya Mitume 8. Unajua hakuna mahali Biblia inasema ati kama Petro akibatiza alikuwa anabatiza kwa jina la Yesu. Haiko. Ni mahali anawaeleza watubu, anawaambia tubuni mkabatizwe. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na anawatajia jina la Yesu kwa sababu hawakuwa wamemwamini Yesu watu. Na Wayahudi sana walikuwa na shida na kumwamini Yesu. Matendo ya Mitume 8 ngapi? 37 soma.
37.
Ndiyo.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Filipo akasema ina na ukiangalia conversation hapo juu, aliuliza unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu? Akasema nimeamini.
Mmeamini.
Malizia.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ndiyo. Kwa hivyo walikuwa muamini Yesu kama mwana wa nani?
Kama mwana wa Mungu.
Endelea.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Hata akafanya nini?
Akambatiza.
Maandiko anasema alibatiza kwa jina?
Hapana,
Hapana, akambatiza. Ukienda hata uende hata Yohana alipokuwa anabatiza. Yohana alibatiza kwa jina gani? Maana ya jina ni mamlaka. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia.
Na duniani
Kwa hivyo anaenda kwa mamlaka hayo. Anawaambia nendeni kwa mamlaka hayo ambayo
nimepewa
nimepewa. Batizeni kwa jina moja, na hilo jina ndilo liko na Baba, ndilo liko na Mwana ambaye ni Yesu. Na Roho anayeunganisha Baba na Mwana ni Roho moja, anaitwa nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Asante, mpe mwalimu.
Mwalimu, kuna umejibu vyema. Hebu soma Matendo 19:5. Hatupingani hapa, si ni kweli?
Naam.
Yaani tunafundishana. Unajua chuma hunoa chuma.
Ndio.
Asoma.
19:5 inasema hivi, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ni kweli? Mimi sijapinga mwalimu. Ile swali sahihi ambayo tuna swali kutoka naye hapa ni kwamba walipokuwa wakibatiza kwa jina la Bwana Yesu, walibatiza kwa mamlaka ambayo alipewa. Unaona? Sasa kupinganiza ile 18, 19, 20, hao mitume hawakumpinga Bwana Yesu. Yesu aliwaambia waende wakabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho, lakini walibatiza kwa jina la Yesu, hawakumpinga. Yaani walibatiza kwa hiyo amri. Lakini sisi tukibatiza, tunabatiza kwa hiyo jina ambayo mwalimu amesema, hiyo jina Yesu anaye, Baba anaye, si kweli? Jina la Baba Yesu anaye, na Roho wa Mungu Baba Yesu anaye. So wakati mtu ametambukizwa, wenye alipata kutambukiza hapo 19:5, walibatiza kwa hiyo jina tu, hawakumpinga. Sasa hiyo ndio aya wanachukua, wanasema unaona, hawa wanabatiza kwa jina la Bwana, nyinyi mnabatiza kwa jina tatu. Wanaweka jina tatu lakini jina moja. Sasa wewe usichanganyikiwe. Wanasema katika jina moja ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Lakini wale wanasema jina Baba, jina la Mwana, jina la Roho, ambayo ni uongo. Lakini wale walibatiza kwa hiyo amri. Unaona? Amri ambayo Yesu alikuwa naye, alikuwa amepewa. Ndio hiyo 19:5 walikuwa naye hiyo amri. Sasa hata sisi tuko na hiyo amri tu. Unaona? Ukisema na kubatiza so and so katika jina la Baba, Mwana na Roho, is the same as na kubatiza katika jina la Yesu. Maana hiyo ni kule kingine ni amri, kule kingine ni maneno.
Sasa swali, maana tunapokuwa tukijadili hiyo hoja kuna jambo linachipuka
Naam. Naam.
kwamba ubatizo maana yake ni kufa na kufufuka, ama ina signify hiyo, ina symbolize kufa
Naam. Na kufuka.
kufufuka. Sasa swali linakuja, unapobatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho, tunajua yule ambaye alikufa peke yake ni Yesu.
Naam.
Swali ni je, Roho alikufa na Baba alikufa ndio uweze kubatizwa sasa na uweze kufufuka?
Hii sasa naomba nikuulize kule hao wanauliza hivi ni wasabato. Wanaamini roho nabii.
Kabisa.
Oh, sawa, mpe yule kwa sauti anajua.
Asante. Mimi ningetaka kusema hivi. Hii ni jambo ambaye limekuwa likileta mambo mengi sana katika nafasi ya neno la Mungu. Lakini tunapata ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe, Mwenyezi Mungu ndio tunaamini. Yesu anasema tubatize namna hiyo. Sasa huyu mwingine akisema ati tubatize na jina la Yesu peke yake, hapana, tuwezi kubali au wengine. Tunasimama na msimamo. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndio anasema tubatize kwa jina hilo, Baba, Mwana, Roho. Sasa mwingine akisema tubatize kwa jina, hakuna. Neno la Mungu ndio linasema. Lazima tusimame katika neno la Yesu Kristo. Mtu mwingine akisema ati usijui fanya hivi, hapana. Yesu Kristo anasema usikaibe. Tunafuata hiyo, hakuna mambo mengine. Yesu anasema tusizini. Tunafuata mwingine wa nini? Tunafuata amri za Mungu. Na tuwezi bishana ati yeye abatizwe hivi, No, abatizwe kulingana vile Mathayo 28 mstari wa 19 kuendelea hapo inasema. Hakuna ubaya na hakuna mambo mengine ambayo tunaweza fanya nini.
Sawa.
Tunashikilia neno la Mungu kwa maana Mungu anasema usizini. Sasa zinafuata hiyo. Kwa si Yesu Kristo ndio anasema. Kwa hivyo tunafuata Yesu. Hii watu wengine anasema sijui nini, sijui vitabu, sijui nini. Tunafuata Mwenyezi Mungu na ndio tunasimama na yeye. Kwa hivyo vile neno nasema katika hiyo Mathayo 28 tufuate hiyo. Hakuna mambo mengine.
Sawa. Okay, asante, nashukuru. Na natumai mwalimu ameshaeleza vizuri, imeeleweka. Tukielewa hivyo tu haitakuwa na upingamizi.
Kidogo tu, hii situmii microphone. Wakati tunafikia nyakati za mwisho, many people will make effort, will make non-effect in the spirit of prophecy.
Sure.
Watu wengi tu watageuza roho ya unabii. Unaona? Ellen White alisema, in fact Ellen White quoted 28:19, si kweli? In her books. Does it mean that Ellen White alipinga manabii? Does it mean Ellen White alipinga wakina mitume? Now when Christ was ascending, brother, when Christ was ascending, he left apostolic church. Apostolic church, yani kanisa ya mitume ambayo sisi tuko ndani yake. Kanisa ya mitume walibatiza katika jina la Yesu. Na wale ni walikuwa na Yesu pamoja, wewe hawakuwa na Yesu hata. Na walikuwa na Yesu na wakabatiza na jina la Baba. Hawapingi Yesu mwenyewe ambaye alikuwa master wao. Yesu anasema, nyinyi mkiwa na master, mko na kila kitu, si ni kweli? So wale walikuwa na master wakabatiza kwa jina. Ndio tukasema mimi na mwalimu mwenye anabatiza katika jina la Yesu hapingi Yesu mwenyewe, anabatiza katika jina hilo. Lakini wale mitume walibatiza na amri, lakini Yesu alisema kwa jina, hawampingi. Sasa sikia na usikie vizuri. The Lord will have his people come. Wacha nisome kitabu. CH ni Christ Council on Earth, kweli?
Council on
Inasema hivi, yani unastahili kuandika ndugu yangu na uelewe. The Lord will have his people come to him for the power of healing. Number one, we come to him in the power of healing. He will baptize. Nani sasa anabatiza hapo? Sasa wewe uniambie Yesu anatoka anabatiza. Wewe uniambie sasa Yesu ndiye sasa anastahili kukuja abatize. Kwa kuelewa kwako Yesu ndiye sasa kuje abatize. He will baptize them with his spirit and fit them for the service that will make them blessing in the restoring the spiritual and physical health for those who need healing. Sasa sisi kwanza tunakubali tunastahili kubatizwa na Yesu. Ndio watu wajitokeze hapa mbele, tunaenda kubatizwa. Walikuwa wamebatizwa kitambo. Unaona? Ile kutumbukizwa ndani ya maji ni ishara tu kutangazia watu sisi tumewacha matamanio ya duniani, tumemkubali Kristo. Walikuwa wamebatizwa kitambo na Yesu mwenyewe. So ukishaelewa hivyo hautakuwa na tatizo jina Baba. Wakati watu wanakuja hapa mbele tumeitwa kubatizwa, walikuwa wamebatizwa kitambo na Yesu mwenyewe. Yesu ndiye anabatiza, sio sisi. Maji haitoi dhambi kama Waislamu wanaogesha kimaji atoa dhambi, lakini wanaandika jichunge na viatu vya wenye wanajichunga na vitu vyao ni pale wako ndani. Sasa usikuwe na mtu kama hiyo. Yaani Yesu mwenyewe anabatiza, sisi ile tu ni ishara. Barikiwa sana. CH.
Asante. Muda. Sawa. Sasa kwa hivyo tunapofundisha pia tunataka tuzingatie muda ili kwamba masaa ya sermon yasipotee na tuwe na muda mzuri wa sermon. Kwa hiyo ni vizuri, kuna mambo mengi ambayo tutaendelea kujifunza pamoja na kila mtu ajue kila kitu. Tuko pamoja eh? Sisi wote tunaelimishana, tunasaidiana. Tuko pamoja. Lakini tuhakikisha kwamba tumebaki katika maandiko na maandiko peke yake. Tusitoke imeandikwa tuanze kuleta mawazo yetu. Tukubali imeandikwa. Kwa hiyo kama Yesu alisema ya kwamba nendeni mkabatize katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si yeye alisema?
Naam.
Tutampinga? Hatuwezi kumpinga. Na wanafunzi wa Yesu walipobatiza katika jina la Yesu, si kwamba walikuwa wanapinga vile Yesu alisema, hapana. Maana unasikia hata Yesu anasema Baba, kwa jina lako ulionipa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba jina lilo nalo Baba analo Yesu.
Jina la Baba analo Yesu.
Kwa hiyo si majina, ni jina moja tu. Kwa hiyo mtu akibatizwa kwa jina la Yesu na abatizwe bado kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni jina moja.
Jina moja
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Mimi sioni tofauti maandiko. Hakuna tofauti. Kwa hiyo Yesu anaposema neno mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alimaanisha hivyo. Wanafunzi wa Yesu wanapobatizwa kwa jina la Yesu walijua by the way, wakati ule watu hawakuwa wanakubali Yesu kama Masihi, kama Mwokozi. Na kwa sababu jina la Baba liko ndani ya Yesu, sasa basi hata wakibatizwa kwa jina la Yesu bado ni ile jina tu moja. Hakuna tofauti, mamlaka yale yale tu na amri ile ile tu waliopewa.
aliyopewa
Maana Yesu anasema mimi sina amri yangu mwenyewe, amri nayo ilikuja nani? Ya Baba.
kwa Baba
Si ni ukweli? Kwa hivyo kama amri ambayo anatoa ni ile bado ya Baba, mamlaka aliyo nayo Yesu bado ni yale mamlaka ya Baba, jina alilo nalo Yesu ndio ile jina alilo nalo Baba.
kabisa.
Sasa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo haina shida kwa pamoja, lakini tunaweza enda kuendelea kutafakari zaidi. Kuna mtu kuna swali lingine kabla sijamaliza? Swali la mwisho ili tumalize.
Ile yenye nilikuwa nimesema hapo nilipata ni Walawi 15:19.
15 19.
Mambo ya Walawi sasa hapo. Ile yenye nilikuwa nimeuliza
Oh, sawa. Hebu soma hiyo.
15:16
19.
19, 15 19 Walawi. Ndugu yetu alikuwa ameuliza ya kwamba ati kuna mtu alimwambia kanisani mwao wanawake wakiwa katika damu ya ile hali yao ya mwezi wanatengwa kando, wanakaa, wanakuwa na sehemu yao, wanakaa hiyo, wachangamana na wengine na watu wengine. Hebu soma tusikie.
inasema hivi: mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni.
Ndiyo. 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 Naam. Aha. So sasa hiyo kutengwa ni kutengwa ndani ya kanisa ama?
Sasa yeye anasema kwa kanisa wanatengwa, watenga hao wanawake, ndio maana Biblia inasema watengwe.
Sasa mtenge alafu akitoka hapo nje bado wasalimiane. Sasa hiyo ni nini? Sasa hiyo andiko isemi ati wakija kanisani watengwe wakuwa na kasehemu kao, haimaanishi hivyo. Hiyo andiko imaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. So kwanza muulize wapi, ni wapi nasema hapa ni kanisani, muwatenge kwa kanisa, muweke kando hapa na nyinyi wengine mkae hapa. Walikuwa wanatengwa miaka ilikuwa ni nimesema siku 7. Wanatengwa siku 7. Na by the way hizo siku 7 ni kama ndio siku za kutoa hiyo damu, si ndio? Maana inakuwa kati ya siku 3, siku 4, siku 5, 6, 7 inaisha kabisa. Ndio? So hiyo si mambo na kanisa. Hiyo sidhani kama ni mambo na kanisa. Hiyo si mambo na kanisa. Kama kuna mtu ana jambo kuhusu hiyo
Amesoma kitabu cha Walawi, ni kweli?
Walawi.
Hapo haiambatani na sasa. Unajua Yesu alipokuja amesema sasa mtu sasa hivi hakuna Myahudi wala Myunani. Tuko sawa katika mbele ya Bwana, lakini katika Agano la Kale wanawake waliokuwa katika hedhi hawangekubaliwa kuingia katika toba ya kuhani. Unaona? Hawangekubaliwa kwenda pale, maana walikuwa wamekuwa wamehesabiwa unajisi katika hiyo hedhi yao. Lakini sasa hivi hatuna hiyo, kwani hiyo kitu inafanya kuwa akuwe mchafu katika dhambi? Haifanyi kuwa mchafu katika dhambi, maana hiyo ni maumbile. Sasa hivi tunakubaliwa jinsi tulivyo na maumbile yetu. Wewe ukiwa kilema haustahili, maana hata wale kitambo vilema waliokuwa na ukoma hawangeenda pale, walikuwa wanatengwa. Unaona? Lakini sasa hivi wewe ukiwa na ugonjwa ambayo umepata juu ya michezo yako, haikukatazwi kukuja mbele ya Bwana kusujudu na kumwabudu. Hapana. Tusichukue andiko za zamani aliyekuwa na uhusu watu wa zamani. Ellen White anasema, kama nisome. Ellen White anasema putting the scripture in its context. Unaona? Putting the scripture in its context, not misinterpreting. Ukisoma hiyo kitabu alafu niambie sasa hawa wanawake wako hapa wote, unajua hapo na hedhi huyu.
Hautajua.
Hautajua, lakini tunaabudu na yeye, na hiyo kitu haifanyi kuwa najisi. Unaona?
Naam.
Hiyo kukuja hedhi yake haifanyi kuwa najisi. Hiyo ni maumbile yake na ambaye huwezi kataza. Barikiwa sana.
Kwa ufupi, wacha niongeze kidogo niseme hivi. Natumai mnakumbuka kuna mtu aliniambia ati katika Agano la Kale ya kwamba matowashi walisemekana wako na nini? Nani alisikia hiyo mambo ya matowashi? Matowashi ni eunuchs.
The eunuchs.
Kuna kitu walisemekana katika Agano la Kale, walisemekanaje? Sasa kuna mtu alikuwa ananiambia ati matowashi hawataingia mbinguni. Hiyo ni ukweli?
Si kweli.
Si kweli. Ati kwa sababu sijui matowashi walikuwa wanafanyiwa nini. Lakini ukisoma utasikia Yesu akisema ya kwamba kuna watu ambao walijifanya matowashi kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, si ndio? Hiyo ni Mathayo natumai 19 ile. Alafu ukisoma Isaya 56 mstari wake wa 6, Mungu anasema mstari wake wa 4 anasema, nawaambia hivi matowashi wanaolipenda jina langu, kila anayetaka kuitunza sabato bila kuivunja, nitawaleta hao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba ya sala. Ethiopian eunuch, towashi kutoka Kush ama Ethiopia, si alibatizwa na Filipo? Si alikuwa anatafuta ufalme wa mbinguni? Si atakuwa mbinguni kama alikuwa alisimamia haki? Kwa hivyo kuna vitu zingine ambazo tunahitaji kuelewa katika Agano Jipya haziapply. Yesu anasema ama Wagalatia 3:29 inasema, hebu soma hiyo
Wagalatia
3:29.
29 inasema hivi,
Naam, alafu natumai tutakuwa tumemalizia pale. Kama kuna mahali hujaelewa vizuri, tutaendelea kujifunza tu na tutazidi kuomba Mungu ili kwamba azidi kutufunulia zaidi. Haya, soma.
na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
tunakuwa uzao wa Ibrahimu
na warithi sawasawa na ahadi.
na tunakuwa warithi sawasawa na zile ahadi za Ibrahimu. Endelea.
Inasema hivi 4 4 4
Ati ile.
4
Mimi nataka hapo tatu tu. Anza 20 na ngapi? 27.
28
20, soma.
28 inasema hivi, hapana Myahudi wala Myunani.
Naam. Haya, anza 27 hapo.
27 Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Naam. Wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo.
mmevaa Kristo. Hapana Myunani wala hapana Myahudi wala Myunani,
Wote waliobatizwa katika Kristo Yesu, hakuna Myahudi wala Myunani.
hapana mtumwa wala huru.
Na ukumbuke watu wa mataifa Wayunani waliitwa watu najisi, si ndio?
Naam,
Wangechangamana na Wayahudi.
na Wayahudi.
Endelea.
Hapana mtu mume wala mtu mke,
Na hapa hakuna mtu mume wala mke,
maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
tumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Tumekuwa mmoja katika Kristo nani?
Yesu.
Yesu. Asante, tubarikiwe. Sasa naomba nikomee pale kwa leo kwa kipindi cha maswali.
Mwalimu, kabla hujakoma hapo, wacha mimi niko vocal sana.
Naam. Naam.
Umesoma kitabu vizuri tu, lakini hiyo kitabu pia imetumiwa vibaya.
Naam.
Ati hakuna mke wala, ndio watu wanachagua mke kuwa kiongozi wa kanisa.
Mume.
Wanatumia ile andiko, lakini watakuwa wametumia vibaya.
Hilo watakuwa wanatumia vibaya. Naam.
Wale ambao watakuwa wamemkubali Kristo hawahesabiwi jinsia, hawahesabiwi jinsia.
Naam. Kweli.
Hapana, tunakubali kwa umoja. Unaona, tunakubali kwa umoja ambaye Baba na Mwana wako naye, na hiyo umoja ni katika Roho.
Naam. Naam.
Unaona, sasa hiyo ndio tunahesabiwa. Maana sio, unajua hapa tuko na wake na wanaume, sio tumekubali sasa nyinyi ni